Neema tu. Najua ninaongea na mtu ambaye umefilisika kibiashara, umeharibikiwa kimasomo, uko katika msukosuko mkubwa, hata uelewi nini cha kufanya. Nina habari njema kwako. Usiamini matendo yako, muamini Bwana analolitamka. Kuna mahali unatakiwa ukasimame, bado hujafika. Utasimama si kwa ujanja wako, ni kwa neema ya Yesu Kristo. Tunahitaji mwaka mwingine ukifika, uje hapa kwa machozi. Watu watakuuliza kwa nini unalia? Utawaambia hamjui historia, najua aliponitoa, acha nitoe machozi. Bwana amekuwa na mimi, nina mahali ninajua amenitoa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Paulo baada ya safari hii wakafika kwenye kisiwa, wakafika mahali wakaokota kuni. Nisikilize, hii itakusaidia. Alipookota kuni Paulo anasema watu wale walikuwa wema kwetu, lakini kuna nyoka alikuwa ndani ya mti. Anasema kwa sababu ya joto la ule moto, nyoka akatoka akamuuma Paulo. Biblia inaniambia wenyeji wa mji ule wakamtazama Paulo wakasema, mtu huyu itakuwa aliua mtu na Bwana ameamua kumwadhibu. Hujanielewa? Kuna mambo unayapitia, umenyooshewa mikono. Hujanielewa vizuri. Kuna mambo unayapitia nyumbani, watu wamefanya vikao kwa ajili yako. Ile sawa, kila ugali unajadili. Nimemuona siku hizi hata kiatu kimeisha soli. Na wengine mpaka wamesema msimuone hivyo alivyo, anakula adhabu ya Mungu, kuna mambo aliyofanya. Ninaongea na mtu ambaye mwakani majira kama haya utaongea hadithi nyingine kabisa. Haleluya. Biblia inasema wakasubiria Paulo aanguke kwa sababu ameumwa na nyoka. Nampenda sana Paulo. Biblia inasema Paulo akamkung'uta yule nyoka akaanguka. Wanasubiria heme, ndume inasonga mbele. Haleluya. Kuna watu wanasubiria uanguke. Nakupa taarifa, haanguki mtu hapa. Watashangaa bado unatembea namna hii. Na kuna wakati mpaka utaona kabisa kama ile unaenda hivi kabisa kabisa, ile wakisubiria wanashangaa umenyanyuka unatembea kama kawaida. Utawapungia tu mkono, naambia bado nipo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, baadaye wakabadilisha. Biblia hiyo inaniambia hivyo, wasema walipoona haanguki wakasema huyu atakuwa ni Mungu huyu. Unajua ninachokitamani kitendeke leo, na wachungaji watakuja kwa maombi. Natamani Mungu akutendee vitu mpaka watu waseme sio yeye, ni nguvu ya Mungu ndani yake. Hatukutarajia afikie hapa. Huyu ni Mungu aliyefanya hii. Nisikilizeni ndugu zangu, tumekosa mambo mengi kwa sababu tumeshindwa kumrudishia Mungu tukufu. Tulipofanikiwa tulisifia akili zetu. Tulipoona mambo yameenda vizuri tukasifia shule zetu. Kwani ni wangapi wana masters lakini hawana kitu? Kwani ni wangapi wana PhD lakini hawana hela sawa na mtu wa darasa la 7? Pesa sio shule, pesa ni baraka. Na siku ukijua hili utapiga magoti kwa Mungu na kumwambia asante kunipa neema hii. Mungu atusaidie sana. Hakuna ujanja wa mtu hapa, ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Mkuu wa kisiwa alipoambiwa hii habari akasema, huyo mtu wa namna gani? Mleteni nyumbani kwangu. Paulo anafika nyumbani, baba yake mkuu wa kisiwa ana homa na anaharisha, na wameshindwa kumtibu. Biblia inasema Paulo akaweka mikono juu yake, homa ikamwacha, kuharisha kukakata.
Akanyanyuka mzima. Biblia inasema wakaletwa wagonjwa wote wa kisiwa kizima. Haleluya. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Ukipata baraka za Bwana, share na wengine. Acha uchoyo. Kuna wachoyo. Ingekuwa tunawapa grade ni A+. Akisikia tu hodi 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 hodi, anaangalia hivi vinatosha, weka chini ya uvungu, weka chini ya uvungu, fast fast fast. Hata hivi tu hapa ninavyotazama hapa, kuna watu hata sadaka walizotoa za kichoyo. Wakati ndio pa kuchotea baraka hapa. Ingekuwa hizi sadaka naziweka mfukoni kwangu, ningesema pastor anapigia debe. Naenda Dodoma kesho, sihusiki na hizi sadaka. Ni ujenzi wa nyumba ya Mungu. Lakini bado kuna mtu yuko hapa alikuwa anachambua buku. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, kama mwaka huu uliopita una viatu ambavyo umemaliza miezi 6 hujavivaa, nguo miezi 3 hujavaa, na kuomba kesho kusanya haraka sana, sio vya kwako hivyo, kawape maskini. Nenda kagawe, gawa, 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 peleka. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo. Uzima wa mtu upo katika Yesu Kristo. Jioni ya leo ni jioni ya kumwambia Mungu wa Paulo, ingia ndani yangu, ua kiburi ndani yangu, ua kila aina ya uchoyo ndani yangu, ua mashaka ndani yangu, jenga imani ndani yangu. Ukijenga imani, hata nyoka akikuuma utakung'uta. Unasema nyoka gani? Kuna watu mko hapa mna nyoka wa barua ya kuachishwa kazi. Huyo nyoka utamkung'uta. Najua kuna watu mko hapa, kuna wengine wamejipanga kukuchongea ofisini ili ufukuzwe na bosi anawasikiliza. Usiwaogope wao. Bwana Mungu wa Paulo anasema kuna mahali unatakiwa usimame. Utasimama kule Rumi na usiogope. Meli itavunjika ila wewe utakufa. Haleluya, haleluya. Sikiliza napokwenda kumalizia. Ni dhoruba gani umeipitia ambayo imekutisha hata huoni jua wala nyota? Hiyo dhoruba haina ukubwa kama ukubwa wa Mungu wako. Mungu wako anashikilia dunia kwa kidole chake. Magalaxy kwa magalaxy ni maeneo yake ya kutembea, akiyatazama alivyo madogo. Shida yako ni ndogo. Kati ya waasisi wa kanisa hili, Ellen White, katika hotuba zake za kuanza mwaka alisema